A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ta'ala, na kumtakia rehma na ziada kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada iliyopita ilikuwa inazungumzia masala mazima ya namna gani kuitilia umuhimu Qur'ani katika kuisoma, lakini pia katika kuifanyia kazi. Mada yangu mimi kama itakavyokuwa kama ya mwenzangu, anwani yake itakuwa ni malezi, yani akhlaq au tarbiyatul islamia. Sisi katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu katuletea mwongozo. Yaani maisha yetu sisi Waislamu yana mwongozo. Muislamu hawezi akaishi anavyotaka. Muislamu ana mwongozo, na mwongozo huo kaleta Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo tukitaka kula, basi tuangalie katufunza vipi mtume kula. Unakutana na hadithi ya mtume. Leo tukitaka kwenda kuuza, tunaangalia hadithi ya mtume nazungumzaje kuhusu kuuza na kununua. Utakutana na mafunzo, usimdhulumu, usifanye nini. Basi kila kitu tumeelezwa Muislamu. Kwa hiyo mada yetu ya leo tutakita katika akhlaq, na maana yake ni kufuata nyenendo za au mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake tukufu amesema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Na qiraa hiyo uswatun ni ya Hafs bin Asim, ndio anasoma uswatun hasanatun, lakini wengine wanatia kasra, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun, ikimaanisha maana pia hakika imekuwa kwenu ninyi juu ya mtume huyu ruwaza njema, kigizo chema. Nini maana yake? Maana yake mtu hawezi kufanya jambo bila mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile Mungu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun, hakika imekuwa kwenu nyinyi juu ya mtume huyu ni kumwega yeye kigezo kizuri, tena hasanatun, kigezo kizuri. Hilo haliji kwa kila mtu, isipokuwa Mungu kasema liman kana yarju Allah. Ili mtume awe kigezo kwa mtu, lazima mtu huyo ataraji kwa Mungu, na ulifanya hili nitakutana na Mungu siku moja, wacha nikae sawa sawa. Wal yawmal akhirah, lakini pia wal yawmal akhir, lakini pia anataraji siku ya kiyama atakutana na Mola wake. Wa dhakara Allah kathira, na akaendelea kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja sana katika maisha, katika shughuli zake mbalimbali. Hilo ni tangazo au ni Mwenyezi Mungu ametuletea aya ambayo inatufundisha juu ya kumwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini zimekuja hadithi za kufundisha namna ya akhlaq. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, anawaambia inna man ahabbakum ilayya, hakika hapana vingine anayependeza kwangu, wa adna na atakayekuwa karibu minni manzilatan yawm alqiyama, na atakayekuwa karibu na mimi katika maisha siku ya kiyama, anasema ahsanuhum khuluqa au ahasinuhum akhlaqa, ni wale wenye tabia njema ndio watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba mtu yeyote hata awe vyovyote iwavyo, akiwa na tabia mbaya, akiwa na mwenendo mbaya, basi mtu huyu hawezi kuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama unaswali, hata kama unafunga, lakini tabia ikiwa mbaya, wewe sio bora. Na mtume akaendelea mara ya pili akasema, inna man abghadakum ilayya wa ab'adakum minni manzila, hakika yule ninayemchukia sana, mtume anasema ninayemchukia sana mimi, lakini atakuwa mbali na mimi siku ya kiyama. Akasema aswaakum khuluqa, ni yule mwenye tabia mbaya atakuwa mbali na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tukiwa kama Waislamu, tabia zetu lazima ziwe njema, kwa kuwa sisi kina mama kina baba ndo walezi. Kwanza tabia zetu ziwe nzima nzuri, na miongoni mwa tabia njema tuwafundishe pia watoto tabia nzuri. Haiwezekani leo mama anazungumza maneno ya sofa, unafikiri mtoto itakuwaje? Atajua watu wote wanaishi hivyo. Mama akiwa anatukana tukana au wazazi wake wanakuwa wanatoa maneno magumu magumu, utashangaa mtoto anakaa mbele za watu naye anatoa maneno magumu magumu. Matokeo yake zama za leo watu wanafuga watoto hawalei. Na tofauti ya kufuga na kulea. Mtoto anaishi anavyotaka. Mtoto siku hizi mpaka wanawapanda wazee wao, kwa sababu wao mara ya kwanza waliwaachia, hakumuelekeza akhlaq. Mtoto kaishi kaishi mpaka ikawa shida. Siku moja Mtume swalla sallam alikaa na masahaba zake msikitini, akaja kijana akamwambia, ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, niusie Mtume swalla sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana, jambo la kwanza, alaika bitaqwallah, jilazimishe sana kumcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mungu ni nini? Alaika bitaqwallah, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu maana yake nini? Saidina Ali karramallahu wajha alitafsiri neno at-taqwa na aligawanya neno hili katika maneno makubwa manne. Akasema ucha Mungu, jambo la kwanza, al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno zuri la kumcha Mungu ni kumwogopa popote ulipo, kokote wapo, mchana, usiku, nje, shimoni, peke yako, wengi, muogope Mwenyezi Mungu. Ukimwogopa Mungu na ukafikia daraja hiyo, basi wewe unaingia katika daraja ya ucha Mungu. Ya pili akasema wal amalu bitanzil, na kufuata maelekezo ya Qur'ani. Qur'ani inasema kina mama tembeeni muinamishe shungi zenu. Kina mama mkifanya kitu kadhaa, waumini mnatakiwa mswali ndani ya wakati, watu mnatakiwa mtoe sadaka, watu mnatakiwa mfanye kadhaa. Basi mkiyatekeleza hayo, nyinyi ndo amalu bitanzil, mnaifanyia kazi Qur'ani. Qur'ani isibaki kama historia kwenye magazeti tu. Qur'ani inatakiwa ifanyiwe kazi. Qur'ani kwenye sehemu ya kukemea, basi mtu akemeke. Qur'ani imekwambia acha, acha, fanya, lifuate. Wal amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini ya tatu akasema waridha bil qalil, na mtu kutosheka na alichoruzukiwa na Mungu. Mtu asije akaanza akatamani cha mwenzake, mtu isije kawa akamuonea choyo mwenzake kwa sababu anacho. Hiyo sio katika tabia njema ya Uislamu, bali ukiona mwenzako akafanikiwa jambo, muombee dua na wewe uweze kufanikiwa katika mengine. Hiyo ni ya tatu. Ya nne akasema wastidadu liyawmir rahil, miongoni mwa ucha Mungu ni mtu kujiandaa na safari. Na hapa nitazungumza kidogo. Tunapozungumza safari, Hatumaanishi safari ya kutoka hapa na kwenda Wete. Safari inayozungumzwa hapa ni safari ya akhira, na safari hii kila mmoja ataiendea ikifika muda wake, wala asiwe na wasiwasi. Safari hii ni safari nzito, kwa sababu kila binadamu wanasema yabna Adam, e mwanadamu, mimi na wewe, innama anta ayamu, hakika wewe ni mfano wa masiku katika wiki ina siku saba. Kullama dhahaba yawmun, kila ikiondoka siku moja, dhahaba ba'dhuka, inaondoka baadhi yako. Yani katika saba ikiondoka siku moja si saba tena, zinabaki sita, zinakuja chini mpaka sifuri inabaki. Dhahaba ba'dhuka. Inna lanafrahu bil ayami naqtaha, hakika sisi tunafurahikia sana masiku kuishilizwa. Mtu anafurahi mwezi wa 12 kama hivi, wengine wanapiga madebe mwaka mpya tunasherehekea, wanapiga vigelegele, kumbe hajui wa kula yawmin yudna wa kula yawmin madha yudna min al-ajal, kumbe hajui kila siku zikisonga anakaribia kaburi. Msalini Mtume Muhammad. Hivi mwisho wa mwaka mtu inatakiwa apige madebe, inatakiwa ajitafakari amebakisha miaka mingapi, hajui ni muda gani. Takiwa utafakari bila shaka. Usifurahi kwamba nimeongeza mwaka mpya, kumbe hujui pengine ndio mwaka wako wa mwisho. Kwa mtu mwenye akili ilibidi ajifikirie, mimi sasa hivi na mwaka wa 62, 50 ngapi, 30, inawezekana huu ndo wa mwisho huu. Basi akae chini alete istighfar. Lakini watu kinyume cha hapo, watu wanafurahikia mwaka mpya, hawaleti kujihesabu nafsi zao. Saidina Umar radhiallahu anhu anasema hasibu hasibu anfusakum, jihesabuni wenyewe, kabla an tuhasabu, kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum, zipimeni nafsi zenu, kabla an tuzanu, kabla hamjapimwa na Mungu nyinyi, jiangalieni. Wa mahma talat hayatul insan, vyovyote utakavyoishi binadamu wewe, la budda minal maut, lazima siku moja utakufa, lazima. Kwa nini? Ndiyo, kuna ndugu zetu kadhaa wametangulia mbele haki, wazee wetu, watoto wetu, wadogo zetu wametangulia. Kwa hiyo ipo siku baada ya wewe kuondoka bado mimi na wewe. Wadhalika, na jambo hilo al-ajalu al-mahtum, ni muda ambao Mungu kaukadiria, hautozidi hautoongezwa. Wal-yawmu alladhi la mafarra minhu, na ni siku ambayo hawezi kukimbia kifo mtu. Wal haqiqatu allati la yastati'u inkaruha ahad, na ni ukweli usiopingika, hakuna mtu mwenye akili safi wala anapinga hamna kufa, tunaishi tu, kwa hiyo hayuko salama. Kwa hiyo hii ni tafsiri fupi aliyoitoa Saidina Ali alivyoule kijana alivyomtumia akamwambia, alaika bitaqwallah, jilazimishe sana kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Fa innaha jama'u kulli khair, au fa innahu jama'u kulli khair, hakika fa innahu jama'u kulli khair, hakika katika kumcha Mungu kuna kusanya khairi zote katika uchaji. Ukiwa mcha Mungu unapata khairi nyingi bwana. Lakini jambo la pili akamwambia alaika bidhikrillah wa tilawati alquran, ndio lizungumzwa na Sheikh hapa. Miongoni mwa tabia njema na nzuri kwa Muislamu, kwanza ajilazimishe kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka. Usikae unaishiishi tu. Tofauti yetu na wengine wanyama na nini ni akili na kutafakari majambo. Sisi tumepewa akili, Mwenyezi Mungu katutukuza. Walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu. Tumetukuzwa kwa lipi? Tumepewa akili. Kwa sababu kama ni kuumbwa, tumeumbwa na ng'ombe wameumbwa, wengine wameumbwa. Lakini Mungu katutukuza, tuitumie hiyo, ni neema katika neema za Mungu. Sasa anasema jitahidi, jitahidi katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Alaika bidhikrillah, taja Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kumtaja Mungu wa tilawatul Qur'an, na kuisoma Qur'ani. Ndio alipozungumza Sheikh pia. Maana mada wakati mwingine zinaingiliana hizi. Kusoma Qur'ani ni katika moja ya fadhila kubwa, na hakuna kitu kingine zaidi ya Qur'ani katika fadhila ya Rabb. Kuisoma Qur'ani ni katika dhikri ya Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu amesema pia katika aya nyingine, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale walioamini Mwenyezi Mungu na zikatulizana nyoyo zao. Zikatulizana kwa sababu gani? Bidhikrillah. Na dhikri ya hapa wanawachuoni wanasema ni tilawatul Qur'an, kwa ajili ya kuisoma Qur'ani. Yaani mtu katika maisha yake lazima aisome Qur'ani kila siku japo mistari mitatu minne, kwa sababu Qur'ani kwanza ni ponyo, Qur'ani ni shifa, Qur'ani inaleta baraka, Qur'ani ni nuru. Ndio alimwambia alaika bidhikrillahi wa tilawati alqur'ani, alafu akasemaje? Fa innahu nurun laka fil ard. Qur'ani ni nuru, na hii ni majazi. Qur'ani kuwa nuru haina maana nuru hii ya taa au ya jua, bimaana Qur'ani inaongoza katika maisha yetu ya dunia. Hata tukiulizana wenyewe, kukiwa kuna giza alafu ikatokea taa, mtu atakosea njia, atakanyaga jiwe, kwa sababu kuna mwanga tayari anaona. Ndio Qur'ani hiyo. Mtu akiishika Qur'ani, hakikisha inakuongoza katika majambo yako. Usifanye kitu nje ya mafundisho ya Mtume swalla sallam, imana nje ya Qur'an. Ukitaka kufanya jambo uliza, Uislamu unasemaje hapa? Mimi nataka nifanye kitu fulani, hivi Uislamu, ulize shekhe kama hujui, Uislamu unasemaje? Uislamu unasema kadha kadha kadha, ndo nuru hiyo na kuongoza. Bwana mimi nataka kitu fulani, angalia Qur'an nasemaje? Kadha kadha kadha, ndo nurun laka fil ardh. Lakini sivyo tu, anasema wa dhikru laka fi samaa, pia ni utaji Mwenyezi Mungu anawataja wale ambao wanaisoma Qur'ani. Mtume swalla sallam katika hadithi nyingine anasema hawajakaa watu katika sehemu miongoni mwa sehemu tukufu kama msikitini, wakawa wanasoma Qur'ani, wakawa wanasikiliza maneno kama hivi, wakawa wanafundishana hadithi, vitu mbalimbali. Anasema isipokuwa illa nazalat alayhimus sakina, Mwenyezi Mungu anashusha utulivu katika nafsi, Mwenyezi Mungu anashusha utulivu katika nafsi za wale watu. Lakini sivyo tu, wa ghashiyatuhumur rahma, Mwenyezi Mungu anawafunika wale watu na rehma. Kama kuna jambo baya lingekukuta, basi huruma ya Mungu imetangulia, jambo halipiti tena hilo. Kama kuna shari itakayotokee kwa kuwa umeisoma Qur'ani msikitini na mkasomeshana, basi hiyo shari haiji tena, kwa sababu rehma ya Mungu imepita. Ni sawa leo kuna mtoto wako akakuudhi, unataka kumtia adabu, alafu baada ya muda ukakaa ukamhurumia mwanao, akaja pale ukamuita, anataka kulia, mama anampiga, kisha unamshika mkono unamwambia mwanangu nimekusamehe. Ndio kwa sababu gani? Rehma ya Mungu imeingia. Rehma yako imeingia kwa mtoto, na mwenye kuingiwa na rehma ya Mungu basi huyo hatopatwa na mabalaa, na akiendelea na msimamo akifa vile vile Mungu atamtia peponi kwa sababu amepata rehma ya Mungu. Msalieni Mtume Muhammad. Lakini pia katika thawabu nyingine au katika fadhila nyingine amesema wa dhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anatutaja au anawataja wale watu katika walio mbele zake malaika. Mwenyezi Mungu anawataja wale watu kwa malaika. Sasa anasema katika hadithi kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu na kuisoma Qur'ani, fa innahu nurun laka fil ard, lakini wa dhikrun laka fis samaa. Akaendelea akasema wakhzan min lisanika, wakhzan min lisanika, tunza, hifadhi ulimi wako, chunga ulimi wako, kwa sababu ulimi ndio sababu ya yote leo duniani hapa. Ulimi ni sababu ya kugombana na mtu, ulimi ni sababu ya kupata thawabu. Nakwambia wakhzan, tunza ulimi wako. Maana yake nini? Ulimi wako huo usiutumie katika kuwaudhi wengine au kuwasema sema. Na kusema sema watu ni katika madhambi makubwa, na Uislamu umekataza kabisa kusemana, kwa sababu unayemsema huyo naye pia anaweza kukusema. Bilisanika la tadhkuru bihi awrata mri'in fakulluka awrati, lakini walinnasi alsunu, kupitia ulimi wako la tadhkuru bihi awrata mri'in, usipende kutajataja aibu za wenzako.
Hii imefikia mpaka Waislamu wanaaibishana. Muislamu anamwaibisha mwenzake, anatamka maneno mwenzake anajisikia fadhaa, haitakiwi. Bilisanika la tadhkuru bihi aurata mri'in, kupitia ulimi wako usimtaje mwenzie kwa ubaya. Kwa sababu gani? Fakulluka aurati, wewe mwenyewe una maaibu kibao, lakini watu hawasemi. Walinasi alisunu, na pia watu wana ndimi vile vile, wanaweza kusema. Utajisikiaje? Kama utajisikia vibaya ukisemwa, basi na wewe usiseme wenziwe. Mafundisho katika tabia za Uislamu hizo. Lakini pia hapo kuna vitu viwili vitatu vimelandana. Kuna kitu kinaitwa annamama au annamimatu, na kuna kitu kinaitwa alghiba. Kuna usengenyi miongoni mwa tabia mbaya, lakini kuna annamima, ufitinishaji. Zimekaribiana hizi, na hizi zote Mtume swalla sallam akakemea. Bali hii ya pili kasema kabisa, la yadkhulu aljannata annamam, kamwe hatoingia peponi mfitinishaji. Annamamu ni nani? Annamamu maana yake ni mtu anachukua maneno huku anapeleka huku, li'aradhil ifsad, anachukua maneno huku anapeleka huku kwa lengo la kuwafitinisha wale watu. Hiyo ndo namamu, haingii peponi kama mtu huyo. Lakini pili akasema, Mtume akauliza, ataduruna malghiba? Je, unajua ghiba? Kauliza masahaba, unajua ghiba ni nini? Masahaba wakamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wanajua ghiba ni nini. Mtume akawaambia, sikilizeni niwaambieni ghiba ni nini. Akasema ghiba, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa yale mambo yenye kumuumiza. Hiyo ndo ghiba, ndo kusengenya huko. Masahaba wakawaambia Mtume, je, ikiwa yale tunayosema ndo kweli inakuwaje? Mtume akawaambia, hata kama anayafanya kweli, mkiyasema nyinyi kisirisiri, mmemsengenya. Lakini ikiwa sio, mmemzulia, mmepata dhambi. Zote hizo zimekatazwa. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na tabia ya Uislamu kupitia ile aya tuliyoisoma. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kigezo chema katika maisha yetu, na sisi lazima tukifanya mambo tuazimie kweli. Tukisikiliza maneno kama hivi, kama kuna moja au mawili umelisikia pengine ulisahau, kwa sababu nadhani wote tunayajua haya, basi jitahidi kama Muislamu lifanyie kazi. Tusisubiri tu kwa kukaa basi inshallah nitaenda chuo kesho, kesho nitampeleka mtoto chuo. Katika moja watu wa hikma anasema sab'atun, tutataja machache, mambo saba, duna saba, kinyume na kutokufanya saba, mambo saba alafu usifanye saba, lam yantafi bima ya'mal, hatanufaika mtu kwa anachokifanya. Moja, akasema jambo la kwanza, an ya'mala bil khawfi duna al hadhar. Jambo la kwanza ambalo halimnufaishi mtu akiacha jingine ni kwamba mtu anakuwa na uoga na jambo halafu haogopi kinachopelekea hilo jambo. Mfano, mtu anaogopa adhabu ya Mungu, naogopa Mungu kuniadhibu, anaogopa, hali ya kuwa huyo haachi mambo ambayo yatapelekea kuadhibiwa, hakitomfaa kitu. Wewe unaogopa Mungu akakuadhibu, alafu unasengenya watu kama unajua nikisengenya hakika basi utaenda kuadhibiwa. Wewe unaendelea kusengenya alafu unaogopa kuadhibiwa, haitokufaa kitu. Ndio ile saba, mambo saba ukiyafanya ukaacha saba haitokufaa kitu. Ndio moja hilo, ayamala bil khawfi duna al hadar, ni kuogopa jambo halafu wewe ukaacha kuyaacha yale yanayopelekea kwenye hofu hiyo, wewe utakuwa hujafaidika kwa hilo. Kwa hiyo ili unaogopa adhabu, acha yenye kupelekea adhabu, acha madhambi. Jambo jingine akasema ay'ala birraja duna talab, ni mtu kutarajia jambo alafu kakaa tu, Mimi natarajia kitu fulani, umekaa ulitafuti hilo jambo, haliwezi kuwa. Yaani leo tunasema watu jamani waende chuo, wala mimi nitaenda chuo, umetarajia nitaenda chuo labda mwakani, umetarajia, lakini hujatafuta chuo, hujapeleka mtoto chuo, hujafanya kheri, haikusaidii kitu bwana kutarajia. Lazima uende na ufanye. La tatu kasema an-niyatu dunal qasdi, ni mtu kunuia jambo alafu hajakusudia. Unanuia mimi mwakani nitajenga msikiti, mwakani nitafanya jambo kadha, umenuia lakini hujakusudia kwa nafsi kulifanya hilo jambo, hakufai kitu. Yako mambo saba hayo. Maana yake ni kwamba watu wasirudi nyuma, watu wasirudi nyuma. Watu kama katika kupeleka watoto madrasa, wapeleke watoto madrasa. Watu kama katika kusoma wakasome. Kama kuna jambo gani mtu asisubiri, asisubiri kwa sababu muda wenyewe haupo. Lakini jingine miongoni mwa tabia njema ni kuwalea vijana. Sasa hivi ulimwengu umeharibika. Kwa huku tunashukuru alhamdulillah, sisi wengine sio wenyeji sana, lakini mazingira ya huku ni tofauti sana. Watu wa huku tumekuta kwa kweli bado ni watu wa peponi. Mwenyezi Mungu ajalie wote mwende peponi inshallah. Tumeona tofauti kubwa kuanzia kina mama mpaka watoto, tabia zao. Toka tumekuja sisi tuna siku ngapi leo hatujamuona mwanamke anatembea na kichwa wazi mtaani, mimi sijamuona binafsi, kitu ambacho wenzetu toka tumekaa hapa wangepita hata 6 7, lakini huku Mwenyezi Mungu bado amepahifadhi huku. Mwenyezi Mungu amejalia kuleta utulivu, nuru katika sehemu za huku. Basi tujitahidi tusipoteze nuru hii, tuilinde. Tusipoilinda hali hii, na ulimwengu sasa hivi unaenea mpaka huku, utashangaa watoto wa kike naye watakuwa watoto wadogo hawataki madrasa, watoto wa kike watatembea vichwa wazi, mpaka watu wenyewe watauliza hii ndo Pemba au ndo nini? Kwa sababu mmeteleza, mmeacha. Kwa hiyo miongoni mwa kitu cha kuombea dua, jitahidini sana sana kushika watoto, na hasa kina mama. Tumesema kina mama kwa sababu ndo walezi wakubwa. Dira ya kumjua mtoto nyumbani kwao anaishije, mama yake ikoje, basi muangalie mtoto. Ukimuona mtoto maridadi, mtoto katulia na kuja madrasa na juzu lake, kavaa kanzu, akaoga, basi ujue huyo mama yuko vizuri. Lakini mtoto kaja chuo wenyewe mpaka anaenda kucheza kule, anaenda kutafutwa, ujue mzazi kamwacha, hajafanya kazi yake. Watoto ni katika amana. Watoto ni miongoni mwa amana za Mwenyezi Mungu, utakuja kuulizwa. Mwenyezi Mungu ameturuzuku watoto. Watoto wale ni amana. Kakwambia mtu nishikie changu hichi, nikirudi nipe. Huwezi kukiacha ovyo ovyo, huwezi kukitupatupa, wala huwezi kukipoteza. Ndio watoto hao. Mwenyezi Mungu katujalia watoto. Una watoto wawili watatu, je, wanao kuna mmoja katika nyumba zako kamaliza msahafu? Miongoni mwa fahari kubwa katika ulimwengu huu, basi nyumba isikose hafidh al-Quran. Nyinyi mnajua kwa nini? Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia watu waliohamili al-Qur'an, waliohifadhi, kwanza nyumba zao, nyumbani kwao katika Arshi Rahman, nyumba zinang'aa, zinatofautiana na nyumba zingine. Lakini siku ya kiyama wazazi wake watapewa kitu cha thamani haijawahi kutokea. Watavalishwa kitu kinaitwa taji. Wanasema dhawuhu ahsanu min dhawi ash-shams, itakuwa inang'aa sana zaidi kulikoni unavyojua mianga yote duniani hapa, hata jua halingii. Huyo ni mzazi aliyemsimamia mtoto wake kahifadhi Qur'an. Lakini mtoto aliyehifadhi Qur'ani atapewa shifa ya kuombea watu wa nyumbani kwao, angalau wawili watatu, aliyehifadhi Qur'ani. Lakini leo wako wapi na watu wa kuwaheshimu watu waliohifadhi Qur'ani? Watu wanawatoza watu wa Qur'ani. Watu wa Qur'ani mnajua thamani yake? Mtu aliyehifadhi Qur'ani, Sheikh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa nuru, kampa tunu ya hali ya juu. Kwa hiyo nyumba miongoni mwa nyumba, mzazi basi ahakikishe katika watoto watano basi hata mmoja kahifadhi Qur'ani. Kwa sio watoto wote hakuna aliyehifadhi Qur'ani. Basi kakosa juu 30 hata 20 basi asikosekane mtoto. Na kuja chini. Nyumbani kwako hakikisha watoto wanasoma madrasa. Hali ya hewa ya Pemba, kila ukiingia kona msikiti, ukikunja kule madrasa.
Kwa hiyo watoto msikitini, madrasa, tabia zimenyoka kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuitunza hii tunu ya Pemba. Wale waliharibika kule hawakuanza kuharibika, walianza kupuzia puzia. Kwa hiyo na sisi huku tunakukumbusheni, mlichonacho nyinyi kikumbatieni kabisa, hiyo tabia ishikeni, warithisheni watoto hawa na kurithi kwao kwenda madrasa. Mabinti wafundisheni maadili. Mimonyoko ya maadili imeharibika. Watoto wanakwenda shule asubuhi mpaka saa 12 hajaenda chuo. Na wewe mzazi ufuatilie mwanangu amerudi saa ngapi? Wakati mwingine mpaka watoto wanaongopa, mami kwa shule, kumbe shule kasoka saa 9 sijui, anakuja saa 1 jioni. Au ulikuwa shule, basi njoo. Fuatilia mwanao shule kweli katoka saa 10 saa 1 jioni. Ulimwengu umeharibika. Na vijana ndio wanalengwa hawa. Maana si watu wazima shakufa sisi, wanafuatilia hawa. Sasa mzazi usipomshika mwanao basi utampoteza mara moja, kwa sababu ya ulimwengu wenyewe umeharibika. Tujitahidi sana katika malezi watoto tuwalee, tuwapeleke madrasa na tuwape stahiki. Kama mtoto anakwenda madrasa basi awe sawa sawa na anakwenda na skuli ya awali. Yeye anavaa vizuri basi na huko avae vizuri. Kule anawahi na huko anawahi. Kule analipa kwa mwalimu wa shule ya awali na madrasa apeleke vile vile. Tusitengeneze kitu wazazi kwamba mtoto achague shule ndo bora, madrasa ni kupoteza muda. Na hii wazazi, kama kuna sehemu wengine wameanza kukosea ni hapo. Kwa huku sijajua, lakini naona bado nikiangalia hali ya hewa hivi inaonyesha ni vizuri. Kwa sehemu tulizotoka sisi mashambani huko, porini huko, sehemu za bara, basi unakuta watu washatofautisha kwamba hii shule, hii madrasa, kitu ambacho kinatusumbua sana sasa hivi. Leo hii ukimuuliza nani anatamani akisoma baadaye awe nani, hawezi kukwambia kwamba mimi nataka nisome nije kuwa mwanachuoni mkubwa wa dini. Hajui thamani yake. Anatamani mimi nije kuwa nani, niwe mwana kuimba mziki, si mimi ni nani, wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walianza kuzembea zembea mpaka limekuwa kubwa, hatuwezi tena. Ndio ile inna min mu'dhamin nari min mustasghari sharari, hakika jimoto kubwa lile, moto haukuanza na kuni kubwa, umeanza na kicheche tu, hatimaye inaunguza mtaa wote. Sasa wazazi, tuwe makini kwa vijana wetu, tuwe makini sana kwa vijana wetu. Lakini nukta nyingine muhimu niigusie pia nisiache, wazee wetu, kina mama, tujitahidi sana kuswali. Miongoni mwa tabia njema watu waswali bana. Haya yote yanatukuta kwa sababu ya swala. Mwenyezi Mungu ashatuambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika swala ikiswaliwa vizuri itatuzuia sisi kufanya fahsha, bi maana mambo ya machafu, mambo ya zinaa na nini, wal munkar, na madhambi mengine. Sasa unaweza kujiuliza, mbona kuna Waislamu wengine wanafanya machafu, mtu Muislamu anazini? Bi maana jibu linakupa kwamba swala yake haifanyi kazi. Na Mtume akaifasiri aya hii akasema, waman lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam yazdad min Allah illa bu'da. Msalini Mtume Muhammad. Yoyote ambaye swala yake anaswali asubuhi, adhuhuri, alasiri mpaka mwisho, haijamzuilia ile swala kufanya machafu, basi anasema haitomsaidia kitu kwa Mungu swala ile, ila inamweka mbali na rehema za Mungu. Allahu Akbar. Kumbe inawezekana mtu anaswali akawa mbali na rehema za Mungu. Inawezekana. Inawezekana vipi? Mtu anaswali anafanya machafu. Haya, swala imekusaidia nini? Maana swala imekuweka mbali na Mungu, kwa sababu wewe kama unaiharibu haribu swala. Tujitahidi tuswali tena wazee ndani ya wakati, tuswali pia na vijana wetu ndani ya wakati msikitini. Mtu umesikia adhana msikitini, basi acha shughuli zako, chukua kijana wako, chukua ndugu zako nyumbani, waambie swalini, mama asimamie watoto muda wa swala, watoto wajue kwamba swala ikifika ina umuhimu. Lakini leo swala watu tunaipuuzia, ndio matokeo yake Swala inaonekana haina thamani, haitukatazi kwa mambo machafu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwahusia watoto wetu waanze kuswali angalau wadogo. Mkisubiri wakiwa watu wazima watakuja kutushinda. Ndio maana Mtume akasema wafundisheni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu kuswali na kuwaelekeza wakiwa na miaka 7. Lakini wakifikisha miaka 10 watieni adabu kidogo. Maana yake ni kwamba mwanze kuwaelekeza sasa, unapoelekea ni katika wajibu, lakini muwafarikishe pia katika malalo. Watoto wakifikisha miaka 10 watofautishwe katika kulala, kama wa kiume wa kike walale tofauti na wa kiume walale tofauti. Hayo ni katika miongoni mwa nukta ambazo nimezigusia leo, na sisi wote tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuswali. Mwenyezi Mungu ajalie familia zetu ziwe ni familia za kheri na watoto wetu wawe wa kheri. Nimalizie kwa kuhusiani na pamoja na kuhusia nafsi yangu, alaikum bi ta'ati dayan, jilazimisheni sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyakum an tuhmilu awqatakum, tahadharini sana na kuzipuuza nyakati zenu. Fatandamu yawman ala ma fatakum, mtakuja kujuta siku moja juu ya yale yaliyopita. Ma ahsana ta'atun lishubban, ni uzuri ulioje kufanya taa kwa ujana. Fas'au litaqwallahi ya ikhwani, fanyeni haraka kumcha Mwenyezi Mungu enyi ndugu zangu. Wa khairu khisali almar'i ta'atu rabbih, na bora ya mambo ya mtu ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala pana khairi kwa mtu ambaye anakuwa kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumaasi. Mwisho nitoa shukrani tena na washukuru sana Waislamu wa hapa kwa kutusikiliza sisi. Sisi tumetoka mbali, lakini tumekuja hapa kwa mwamvuli wa taasisi uni kwa kutusikiliza. Pale tulipokosea mtusamehe, kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atawalipa kwa haya yote. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.